Nilifika kule na yule mtuhumiwa wa namba 1 nilimuona na askari alikuwepo mazingira yale. Lakini nilipomuona nikampigia simu nikamwambia afande, kwa sababu nilichukua namba yake ya simu, huyu mtu yupo mazingira haya. Akaniambia mimi sipo mazingira hayo. Nikaacha kwa sababu na mimi pia nguvu za kumwamrisha mtu pia sina. Alafu hata hivyo anaweza akanijibu labda kisheria zaidi, siwezi kufanya kazi hiyo hapo au sifanyaje, nikamwacha.
Nilikuwa namwambia mwenyekiti wa kitongoji, naambia sio mwenyekiti, pale tulikuwa hospitalini usiku pale, nikatoa nafasi kwa watu kila mmoja aweze kuongea, kutoa kero na dukuduku lake alilonalo. Nini shida? Kwa nini tunataka kufikia tulipofikia? Akaja mtu mmoja akasema sana, akasema sana, akazungumza sana, akatamani kulia, akatamani kujipiga na chini. Lakini kwa masikitiko, huyo huyo yeye ndio huyo huyo ndiye anawauzia hao wafugaji ambao wanafanya vitendo viovu. Ndio yeye na mume wake wanauza bangi pale, na ndio anawauzia hao wafugaji bangi, na kutwa ndio wanashinda nao pale. Lakini mbele ya mkuu wa wilaya na vilio anataka kulia. Sasa unajiuliza, hivi kweli kweli Kutwa anashinda nao hao wafugaji, na pale nyumbani kwake wanauza bangi, na hao wanakwenda kununua bangi pale, na vitendo vyote vinafanywa pale. Na sasa ndio maana nasema ndugu zangu, tutizame huku na huku. Leo hapa mnamwambia mkuu wa wilaya wahamishe, waondoe. Tumewapa dada zetu. Nina majina ndugu zangu. Na yasema haya sisemi kwamba kwa kubahatisha. Hao hao ndio na tunajua kwamba huyu kwa vitendo vyake siwezi mimi lakini sisi ndio tumefanya urafiki, tumewauzia maeneo huko, wamejenga sasa leo mnaniambia mimi niwahamishe. Ninyi wenzangu mmewauzia maeneo, wamejenga mahostel, wamejenga sijui kitu gani. Lakini akija mkuu wa wilaya wahamishe, kesho waondoke hawa. La, hatukatai, tunakubali vitendo wanavyovifanya sio vya kibinadamu, lakini na nyie tusaidieni. Lazima kutengenezwe mazingira ya mahusiano mazuri, mahusiano mema kwenye jamii. Mimi nina ushuhuda wa jambo dogo tu hapa. Nataka niliseme hapa, nataka niwajenge leo, nataka kuondosha ule upotoshaji. Amekuja yule dada, yuko wapi hapa? Yuko wapi yule dada? Amekuja hapa akatuambia kwamba yeye ndugu yake. Ngoja nimsaidie sasa. Mimi ndio nilosimamia baada ya kupokea ile kesi kwamba yule kijana amepigwa, mimi mkuu wa wilaya ndio nilisimamia ile kesi na nikamwelekeza yule kijana, nenda polisi, nikampigia OCD, mpokeeni, fateni taratibu, hao watu wakakamatwe, na baada ya kukamatwa hao watu wapelekwe mahakamani. Mimi kwa bahati mbaya maskini tunahangaika kesi iende polisi, kachukua shilingi 80,000, wamemalizana wenyewe. Mimi mkuu wa wilaya nahangaika. Ndugu zangu wa Ludewa, mkisema mengine bakisheni. Mimi nahangaika kumsaidia, akaja akaniomba radhi, maskini mkuu wa wilaya, naomba radhi, nimekosea. Sana pia ndugu yangu, wewe umelalamika, umepigwa na hivi na hivi na hivi na mimi nahangaika nikusaidie kesi iende mahakamani, ukapate haki yako mahakamani, mnamalizana huko. 80,000 kachukua. Kama hajakwambia dada, kakiri kwangu mimi mwenyewe. Na mimi bahati nzuri kuna pahala yalipitia yale malalamiko, nikaenda, shahidi huyu hapa tarafa kama anasema uongo. Nikarudi kuambia wale watu, jamani, kumetokea moja, akaja akaomba radhi na kule. Sisi tunaelewana ndugu zangu. Nataka niseme hapa kwa upande wa kwetu sisi hapa, timu hii ambayo niko nayo mimi huku, sisemei nafsi ya mtu, lakini ninasemea uhalisia wanachokiamini. Hakuna mwenye uwezo wa kuja kutuhonga sisi ili wengine waendelee kutaka kuvuruga amani, kutaka kuvuruga utulivu, kutaka kuvuruga mshikamano uliopo. Hakuna mwenye uwezo na hakuna mwenye kiwango cha hicho Hizo fedha kuja kutuonga sisi huko, na hatuhitaji, kwa sababu silo jukumu ambalo tumeletewa hapa kuja kuwatumikia wananchi. Sio malengo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kutuleta hapa kuja kumsaidia kuwahudumia wananchi wake. Kwa hiyo nataka nifungue mlango leo rasmi kabisa. Tumieni ofisi hizi ambazo zimewekwa kisheria za kuzuia na kupambana na rushwa. Wapeni ushirikiano. Sio viongozi hawa watu wa vijiji, vitongoji, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, sijui na wote sisi wenye dhamana ambao tumetumwa hapa kuja kusimamia misingi ya haki. Mkibaini kuna ushahidi, amewaelekezeni mpaka ofisini kwake. Na yeye mkimpelekea yule haendi kukutaja kwamba fulani amekuja ameniambia mkuu wa wilaya, yeye atatenda haki. Ukiwa na ushahidi kamili, ushahidi ambao umejitosheleza wa kumtia mtu hatiani, ushahidi huo utapokelewa na utafanyiwa kazi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.